Karibu katika mafunzo ya utengenezaji wa ramani kwa kutumia QGIS software, na katika tutorial hii tutajifunza jinsi ya kupata taarifa mbalimbali kutoka kwenye ramani kwa kutumia function ya query, ambapo tunatengeneza maswali au conditional statement ambazo hizo software inazitumia kutupa taarifa au output tunayoitaka. Kwa mfano, tukitaka kuona au kujua wilaya zenye idadi fulani ya wagonjwa, kwa mfano tukasema tuone wilaya zenye wagonjwa zaidi ya 5,000 au chini ya 1,000. Kwa kutumia hizo conditional statement, software inaweza ikatupa hizo taarifa, kwa maana ikaonyesha hizo wilaya tu zenye wagonjwa kulingana na idadi tuliyoiweka. Na kufanya hivyo, hatua ya kwanza tunatakiwa tuchague ile layer tunaifanyia kazi, alafu tuende kwenye layer menu, tunaingia kwenye query, na hapo sasa tunaweza kuweka hizo expression zetu kwa kutumia hizi operators. Software inaangalia hizo expression na kutupa output. Aha. Kwa hiyo kwa kuanzia tuangalie wilaya ambazo zina idadi ya watu amini wagonjwa zaidi ya 5,000. Tukija hapa tukaweka hiyo idadi ya watu na hiyo operator, tuka click OK, tutaona wilaya ambazo zina idadi ya watu zaidi ya 5,000. Lakini pia tunaweza kusema tuangalie basi idadi amini wilaya zenye idadi ya wagonjwa chini ya 1,000. Hapa tunaweza kuingia kwenye layer tena tukabadilisha hii expression, tukaangalia sasa idadi ya wagonjwa 1,000. Okay, ni hizi wilaya tunaziona, hizi ndio zenye idadi ya wagonjwa chini ya 1,000. Pia tunaweza kuangalia idadi ya wagonjwa ambao ni chini sawasawa na 900 labda 929, 929. Nibadilishe operator hapa. Unaona hiyo ni wilaya moja ambayo ina idadi ya wagonjwa 929 kama inavyoonekana hapo. Na tukitaka kuondoa hizo query expression, tunaweza kurudi tena kwenye layer hapa na tukabonyeza clear, tukasema okay au chagua okay. Tumerudi kwenye wilaya zetu zote. Na hii njia inaweza ikatumika si kwa takwimu tu za magonjwa, lakini pia inaweza ikatumika kwa takwimu nyingine mbalimbali kama idadi ya watu na kadhalika. Asante.